Kwenye maisha kuna vitu vingi ambavyo huwa vinakuja na kuondoka kwa mwanadamu, lakini kitu pekee ambacho huwa kinabaki kwa mwanadamu baada ya hivyo vitu kuondoka ni kumbukumbu nzuri au mbaya. Mwaka 2010 tuliachiwa sisi wa Afrika kumbukumbu nzuri, pamoja na kwamba huu mwaka ulikuja na kuondoka, lakini kumbukumbu ilibaki katika mioyo yetu na kwenye akili yetu baada ya sisi wa Afrika kupata nafasi kubwa ya kuandaa kombe la dunia la mwaka 2010, kombe ambalo liliandaliwa katika nchi ya South Africa, nchi ambayo ni tajiri sana hapa Afrika. Fainali ya michuano hii ilipigwa katika dimba la Soccer City, dimba ambalo wa Hispania wengi wana kumbukumbu nalo. Kila likitajwa, kitu pekee ambacho kinakuja katika akili yao au katika kumbukumbu yao ni goli lililofungwa na kiungo bora kuwahi kutokea katika tasnia hii ya mpira wa miguu, Andre Iniesta, goli ambalo liliwasababisha au liliwapa nafasi ya wao kubeba kombe la dunia la mwaka 2010. Pamoja na Soccer City kuwa na kumbukumbu nzuri sana kwa watu wa Hispania, lakini leo hii Soccer City imegeuka kuwa na kumbukumbu mbaya sana kwa mashabiki wengi wa Simba baada ya timu yao kufungwa na KAIZER CHIEFS magoli 4-0, mechi ya robo finali, mechi ya mkondo wa kwanza ya robo finali ambayo imechezwa katika uwanja wa Soccer City. Kiufundi, kipi ambacho Simba wamekosea mpaka wakafungwa magoli 4-0? Tutakupa sababu 4 kiufundi kwa nini Simba wamefungwa magoli 4-0. Kabla ya kuanza kutazama sababu ambazo zimesababisha Simba kufungwa magoli 4-0 na KAIZER CHIEFS, naomba tuanze kutazama mfumo ambao Simba waliingia nao katika mchezo wa leo. Simba leo waliingia na mfumo wa 4-2-3-1 ambapo walianza na mabeki wanne. Mbele ya mabeki wanne kulikuwepo na viungo wawili ambao ni Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude ambao walicheza katika ile hali ambayo tunaita pivot style. Mbele yao kulikuwepo na viungo watatu wa kushambulia ambao ni Bwalya, Luis Jose Miquissone pamoja na Chama. Mbele yao ya hawa viungo watatu wa kushambulia kulikuwepo na mshambuliaji wa mwisho ambao ni Chris Mugalu. Huu ndio mfumo ambao Simba waliingia nao katika mchezo leo, mfumo ambao uliwasababisha Simba kupiga pasi 579 wakati KAIZER CHIEFS wakipiga pasi 303. Katika pasi 579 ambazo Simba wamepiga katika mchezo wa leo, pasi asilimia 83 ya hizi pasi zilifika na asilimia 17 hazikufika, wakati pasi 303 ambazo zimepigwa na KAIZER CHIEFS, asilimia 75 za pasi zao zilifika na asilimia 25 hazikufika. Na katika mchezo wa leo Simba walipiga mashuti 7 ambayo hayakulenga goli. KAIZER CHIEFS walipiga mashuti 7 ambao hayakulenga goli. KAIZER CHIEFS walipiga mashuti 6 ambayo yalilenga goli. Simba hawakupiga hata shuti moja ambalo lililenga goli. Sasa kipi ambacho kilisababisha Simba leo hii kufungwa? Sababu ya kwanza ambayo ilisababisha Simba leo hii kufungwa ni aina ya mabeki ambao Simba walikuwa nao. Kama nilivyokuambia, leo hii Simba walitumia mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao uliwalazimu wao kutumia mabeki wanne. Asilimia kubwa ya mabeki wa Simba katika mechi ya leo walikuwa na vimo vifupi ukilinganisha na washambuliaji wa KAIZER CHIEFS, vimo ambavyo vilisababisha kwa kiasi kikubwa wachezaji wa KAIZER CHIEFS kuwini mipira ya juu, na asilimia kubwa ya magoli ambao Simba leo wamefungwa magoli ambayo yanatokana na mipira ya juu. Ndio maana hii ilikuwa na faida kubwa sana kwa washambuliaji wa KAIZER CHIEFS kuwa na vimo virefu ukilinganisha na vimo vya mabeki wa Simba. Sababu ya pili ambayo ilisababisha Simba leo hii kufungwa ni wao kutengeneza space katika eneo lao la nyuma. Simba wana tatizo moja, mara nyingi wanapokuwa mbele au wanapoenda kushambulia nyuma huwa wanatengeneza space kwa kiasi kikubwa. Na leo Simba kwa kiasi kikubwa walikuwa wanatengeneza space katika eneo lao la nyuma, space ambazo KAIZER CHIEFS walizitumia vizuri. Moja ya kitu ambacho katika mpira wa kisasa kinatumika kwa kiasi kikubwa ni namna gani ambavyo timu yako inaweza ikatumia space ambazo zinazaliwa katika eneo lako au eneo la mpinzani. Kwa hiyo mpinzani wako akitengeneza space kwa kiasi kikubwa au akiruhusu Kuwe na space kwa kiasi kikubwa katika eneo lake, kuna hatari kubwa ya kuadhibiwa. Ndicho kitu ambacho kilitokea kwa Simba. Asilimia kubwa ya eneo la Simba la nyuma walikuwa wanatengeneza space, ndio maana KAIZER CHIEFS walitumia nafasi hiyo kuadhibu Simba. Sababu ya nne na ya mwisho ambayo ilisababisha Simba kufungwa katika mechi ya leo ni ile combination ya wachezaji wawili wakati, Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude. Leo hii walicheza katika ile style tunaoita pivot style. Pivot style ni style ambayo makocha huwa wanatumia viungo wawili wa kuzuia. Wanapotumia viungo wawili wa kuzuia kwenye eneo la uwanja, huwa wanabadilishana majukumu. Kipindi ambacho kiungo mmoja amepanda juu, kiungo mwingine anabaki chini kulinda. Na ndicho kitu ambacho kilikuwa kinatokea leo. Kipindi ambacho Tadeo Lwanga alipokuwa anapanda juu kushambulia, Jonas Mkude alikuwa anabaki katika eneo la nyuma kulinda. Kipindi ambacho Jonas Mkude na yeye alipokuwa anapanda juu kushambulia, Tadeo Lwanga alikuwa anabaki katika eneo la nyuma la kuzuia. Kitu ambacho kiliua hii combination ni transition, yani kipindi ambacho Simba wamepata mipira katika eneo lao la nyuma na wao kutaka kuanzisha mashambulizi, viungo hao wawili Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude walikuwa hawana uwezo wa wao kupiga pasi ambazo zingewafikia watu wa mbele, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha Bwalya, Luis Jose Miquissone pamoja na Chama kushuka kwa kiasi kikubwa katika eneo la katikati kuifata mipira. Walipokuwa wanashuka katika eneo la katikati, kulikuwa kunatengenezwa uwazi au gap kubwa kuanzia katika eneo la katikati mpaka eneo ambalo alikuwa anacheza Mugalu. Kwa hiyo Mugalu na viungo ambao alikuwa anacheza nao walitenganishwa na uwazi mkubwa, uwazi ambao ulisababisha Simba kutokufika mara nyingi sana katika eneo la KAIZER CHIEFS, pamoja na kwamba walipiga pasi nyingi. Sasa kitu ambacho nilikiona ambacho kama kingefanyika kwa kiasi kikubwa kingewasaidia Simba ni wao chezesha Tadeo Lwanga pamoja na Mzamiru Yasini. Mzamiru Yasini ni aina ya viungo ambao kwenye transition wanakuwa vizuri. Swali kubwa, Simba ndio safari yake ya mwisho hapa? Ukiniuliza mimi nitakwambia kitu kimoja, ni ngumu sana kwa Simba sasa hivi kuwapa nafasi kubwa wao kurudisha magoli yote manne, yani washinde magoli matano katika uwanja wa Mkapa. Tukumbuke KAIZER CHIEFS walikuwa katika group C, group ambalo wao walishika nafasi ya pili kwa kuwa na points 9. Katika michezo ambayo walicheza walipata sare tatu, sare moja walipatia nyumbani, alafu sare nyingine walipatia ugenini. Mchezo ambao walifungwa katika uwanja wa ugenini ni mchezo mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa pamoja na kwamba wanatumia vizuri uwanja wao wa nyumbani, lakini pia ni wazuri sana katika michezo ya ugenini. Ngoja nikupe kwa ufupi namna gani ambavyo walicheza katika michezo ya ugenini na wakafanikiwa kupata hizo sare. Mechi ya kwanza katika hatua ya makundi walianzia nyumbani, wakacheza na Horoya, wakatoka suluhu ya bila kufungana. Mechi ya pili wakaenda away ambapo walicheza na Wydad Casablanca ambapo walifungwa magoli 4 kule Morocco. Mechi ya tatu walicheza na Petro de Luanda ambapo waliwafunga magoli 2 pale nyumbani, lakini walipoenda ugenini walitoka suluhu ya bila kufungana. Mechi nyingine ambayo walishinda nyumbani ni dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco ambapo walishinda goli 1-0 katika uwanja wao wa Soccer City. Mechi ya away ya mwisho ambayo iliwapa nafasi ya wao kuingia katika hatua ya robo finali walicheza na Horoya ambayo walitoka sare ya magoli 2-2. Kwa hiyo unaona katika mechi za ugenini wamekuwa wazuri. Ni mechi moja tu ambao walicheza na Wydad ambapo walipigwa goli 4-0. Wydad ni klabu ambayo ni kubwa sana katika listi ya vilabu 5 bora Afrika ambayo ilitolewa na CAF, na Wydad ipo. Kwa hiyo huwezi ukailinganisha, huwezi ukatolea mfano wa kwamba Wydad walifanikiwa kumpiga Kaizer nyumbani kwao goli 4 na ukatolea mfano wa Simba ambao ndo yenyewe taratibu inaanza kujijenga kuelekea katika level ya kina Wydad.